Jina langu ni Alex Malanga, ninakukaribisha katika MCL Matukio inayokuletea habari muhimu zilizojiri leo Disemba 4 mwaka 2017. Karibu. Tuanze na tukio la wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kuingiwa na hofu baada ya mabweni wanaoishi kuanza kupata nyufa.
Nakaa mimi ni mkazi wa hostel, katika jengo la Buguruni Hostel. Kwa nimekuwepo hapa muda kidogo, takriban ya wiki 4 hivi. Tatizo hili nimeanza kuliobserve juzi baada ya wanafunzi wangu kuja kuniambia kwamba wameona nyufa kwenye haya majengo. Sasa baada ya kutaka kupata assurance zaidi, kuna matatizo mengi ambayo walikuwa wameripoti ambayo yanahusiana na hizi hostel, lakini mojawapo ni hizi crack, kwa maana ya hizi nyufa kwa Kiswahili sana. Sasa nilipokuja hapa kuja kuangalia hizi nyufa, nilikuta kwamba nyufa kweli ni kubwa. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba nyufa ni kubwa, na ili kuweza kuisaidia serikali au kuweza kuwasaidia watu hawa siku nyingine wafanye kazi yenye kiwango bora zaidi, nikakuta ni afadhali, kwa sababu nisharipoti, nikakuta ni afadhali pia niweze kushare kwenye mitandao ya kijamii.
Hata hivyo, mtendaji mkuu wa wakala wa majengo nchini TBA Mhandisi Elias Mwakalinga amesema nyufa kwenye jengo moja la Block A katika hospitali hizo hazina madhara na walizitarajia. Jenerali wa polisi IGP Simon Sirro amekutana na mkuu wa jeshi la polisi la Rwanda Emmanuel Casana kutathmini makubaliano yaliyofikiwa mwaka 2012 kuhusu ushirikiano na kufanya operesheni ya pamoja. Akizungumza leo Jumatatu Disemba 4, 2017, IGP Sirro amesema wamesaini makubaliano ya kufanya operesheni kwa pamoja kukomesha uhalifu na kubadilishana wataalamu.
Inspekta Jenerali wa Rwanda alikuja kukutana na sisi wa Tanzania kuona tumekwenda kiasi gani, mafanikio yamekuwa na kiasi gani. Lakini kimsingi tumekwenda vizuri vizuri sana, kwa sababu wenzetu kule Kagera wamekuwa wanafanya operation za pamoja na wamekuwa na mafanikio makubwa sana kukamata madawa ya kulevya, bangi na vitu vingine na watuhumiwa mbalimbali.
Chama cha Wananchi CUF upande wa Profesa Ibrahim Lipumba kimewaomba radhi wapiga kura wa jimbo la Kinondoni baada aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Maulid Mtulia kujiuzulu nafasi hiyo. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa habari, uenezi na mawasiliano ya umma wa kambi hiyo Abdulu Kambaya wakati akizungumza na wanahabari katika makao makuu ya chama hicho Buguruni wilayani Ilala.
Amejiondosha wanachama na ameenda Chama cha Mapinduzi kama ambavyo yeye mwenyewe amenukuliwa na kukaririwa na baadhi ya vyombo vya habari akieleza sababu zilizomfanya aweze kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Tunachukua fursa hii kuwaomba radhi wapiga kura na wananchi wa jimbo la Kinondoni kama chama. Tunaomba radhi kwa sababu kuu moja. Sisi ndio tuliwapelekea Maulid Said Mtulia kuwa mgombea na tukawaaminisha kwamba ni kijana makini, mwadilifu, mwenye uwezo wa kusimamia sera za Chama cha Wananchi CUF katika ulingo huu wa kisiasa. Mimi mwenyewe binafsi nilishiriki kumnadi Maulid Said Mtulia kwenye mikutano 10 katika jimbo la Kinondoni.
Na katika habari za michezo na burudani, wachezaji wa timu ya Zanzibar Heroes wameendelea kufanya mazoezi kwenye uwanja wa shule ya wasichana ya upili ya Machakos. Mazoezi hayo ni katika kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Rwanda utakaofanyika kesho Disemba 5. Mashindano ya Challenge yanaendelea nchini Kenya. Kufikia hapo MCL Matukio haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti Mwananchi, The Citizen na Mwana Spoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari kemkem zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Pia usisahau kusubscribe kitufe cha video hii ili uweze kupata habari kemkem ambazo zinatokea nchini na nje ya nchi. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.